Hawa baadhi ya maajenti ambao wanafanya kazi kama hii, unaona, kazi zao wanazifanya kwa njia gani? Je, mtu akipatwa na tatizo kule alikosafirishwa huwa wanamshughulikia kwa njia gani? Sisi tunaweza tukajivunia, sisi tunawashughulikia Wakenya wenzetu kwa sababu tunawapeleka ni madada zetu na pia ni ndugu zetu, na ikitokea tatizo kidogo huwa tunafuatilia na tuko na ofisi zetu kule pia tunatuma watu from our office there, wanaenda wanafuatilia, wanajua shida iko wapi na tunaitatua. Sasa serikali pia ingechunguza hizi maofisi za hawa maagent ambao sio wa Kenya.
Vile serikali inawacha media inaangazia vibaya nchi kama ile. Saudia ni nchi nzuri sana, na hakuna nchi yoyote hata kama ni Kenya isikie inaangaziwa vibaya katika nchi fulani, basi uhusiano wa baina hizi nchi mbili utakuja kuharibika. Tungependa media wasichukulie nchi, wachukulie alovunja sheria kivyake kama binadamu, kama mwananchi wa nchi fulani, lakini wasiseme kuwa nchi ya Saudia mbaya, Uarabuni mbaya.
Kuna uwezekano ikapotezwa kulingana na vile media inapeperusha hizi habari. Tutapoteza kwa njia gani? Moja ni watu kuogopa kusafiri kwenda kufanya kazi, na wakati watu wataogopa kwenda kusafiri kufanya ile kazi, itakuwa tumeleta tena umaskini katika nchi yetu.
Uchumi utarudi chini.
Na kwa njia nyingine pia, ikiwa media nini serikali itachukulia kwa uzito, wakachukulia kweli Saudia ina ubaya, saa zingine wanaweza wakazuilia hizi ofisi kufanya ile kazi, wakati ambapo watakuwa wamefanya makosa makubwa kabisa. Hao watu wote serikali haiwezi ikawapa kazi.
Basi usitawapigia simu mwelezee vile mko na mwelezea wengine wenye wana complain matatizo huwa ni vipi. Nyie hamjapata shida zozote, si ndio? Mko sawa?
Sijaipata shida yoyote. Shida pengine ukijitakia mwenyewe.
Shida ukijitakia wewe mwenyewe ndio utapata shida, lakini ukifanya kazi unakaa uko poa. Kaka, nafikiri umeona hata kama bado tunazungumza, kuna wale clients zetu, wasichana wetu ambao tumewasafirisha Saudia, amepiga simu kama uko hapa hapa na umeshuhudia na nimeweka speaker na umemsikia akizungumza akielezea wako sawa, hawana matatizo, na hata amesema kuwa wasije wakaharibiwa kazi zao kule, wao wataka kujijenga, wajenge nchi.